Hivi dada, hivi yule Popa unamtaka? Kama unataka niambie.
Hapana.
Hapana nini? Sema kama unamtaka shemeji yako au umemwona bonge la handsome. Tamaa staki. Alafu baba na mama pale unamwona nani mkubwa? Baba si mkubwa? Baba anaweza hata akamzaa mama yule. Na mimi niache nifanye mambo yangu, yule saizi yangu naweza hata kumtoa jasho. Yaani mwili mdogo ila mambo makubwa dada. Usinifuatilie. Kama unamtaka shemeji yako niambie nikupe. Yaani wewe king'ang'a wewe, hata ushikike. Tusifuatiliane. Upo.
Black, black sea, black, black sea, oh
Popa, mie nimekuja. Ujio wangu huu nimejia swala moja tu kuhusu wewe na binti yangu. Yaani kuna taarifa nilizipata kuhusu wewe na binti yangu, kwa kweli ziliniumiza moyo. Lakini pia umekuja juzi kumleta mume wangu pale nyumbani, kuna mambo nimeyaona sikuyaelewa na ndo nikapata uthibitisho kwamba wewe ni kweli watembea na binti yangu. Maana juzi wamleta mume wangu yuko hai anahumwa, mwanangu kaacha kumpokea baba yake pale hanahumwa, yeye kakimbia wangu wangu kuja kukuoa wewe. Yaani jinsi gani kaonyesha kwamba yeye ndani ya moyo wake kakuweka wewe, anakupenda sana kuliko hata na baba yake.
Habari yako mjukuu wangu?
Salama babu, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Sasa samahani bwana, kuna kijana namtafuta anaitwa Popa. Sasa kuna vijana nimekutana nao hapo nyuma hapo, nikawa nimewauliza na wamenielekeza. Sasa unajua tena ni uzee huu kijana wangu, nimepoteza direction na nimepoteza dira.
Binti yangu pale siku hiyo yule dada yake kaka na mimi kanielezea yote kuhusu wewe na yule binti yangu. Mimi hata sikuliamini hilo, wala hata sikulitilia maanani. Nikajua tu kwa sababu wale wanangu wapenda kugombana muda wote, wale hawaelewani, nikasema hizi zote ni chuki. Lakini nikaja nikafuatilia, nikamfuata mpaka kaka yako kwenda kumshtakia hizi habari. Halafu kumbe na kaka yako hanajua kama mimi natembea na wewe. Hakika hizi habari zimenisikitisha kwa kweli. Yaani wewe wakutembea na mimi na utembee na binti yangu kweli Popa? Wala kuku na mayai yake wewe.
Kuna kijana anaitwa Popa, nimeelekezwa maeneo haya. Sasa nimepotea kijana wangu, sijui huyo Popa unamfahamu na nyumbani kwake sijui unapafahamu anapoishi. Unisaidie, unielekeze basi.
Aha. Mi Popa namfahamu. Pia anapoishi napafahamu. Umeona hii njia hii? Hii ilokunja pachana na ile ilonyosha kule. Hii hapa hii.
Hii hapa.
Nyumba ya kwanza ya pili pale mbele.
Nyumba ile pale ile.
Ah.
Nashukuru sana mjukuu wangu.
Asante.
Mungu akubariki.
Labda nikwambie Masemeni, nisikilize kwa makini. Haya mahusiano wewe umeyakuta. Pole kwa hilo. Lakini pia ndo maana kipindi kile kila ukinifuata nilikuwa nakukatalia sana. Kuna vitu nilikuwa naepusha. Lakini ukaja ukanishawishi mpaka nikaingia hapa nilipofika. Na kama unavyojua mchovya asali hali mara moja. Lakini labda nikuhakikishie kitu, sawa? Kwa sababu nakupenda sana wewe na hilo nalijua. Yaani nimekufa nimeoza kwako. Niko radhi nitamwacha mwanao ili nibakie na wewe.
Waniahidi na kunihakikishia utamwacha?
Bila shida.
Maana mie waweza mwekea sumu yule hauawe. Wewe wajua fika namna gani ninavyokupenda mimi. Unalijua hilo? Hivi Popa wewe wakosa kitu gani kwangu mimi?
Wala pasifikie pa kuweka sumu, sawa? Mimi nakuahidi tu kwamba nitalifuata hilo na tutakuwa kitu kimoja, sawa? Si unajua tena?
black, black sea, black, Roxy, oh Roxy, Black, Roxy, Black, Roxy, Black,
Tena bora umefika wakati mwafaka kabisa. Maana mimi nina hamu sana na wewe. Au umefunga?
Wala hata sijafunga.
Wow. Safi sana. Basi fanya hivyo basi tukafurahie, tukasherehekee tena.
Na kujua fika wewe mie tena kwako. Wewe ndo sweetheart mahabuba.
Basi twende ndani.
Sina neno.
Twende ndani mama.
oh Roxy, Black, Roxy, Roxy, oh Roxy, Black.
Ah. Salamu
Wa alaikum salam. Shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema, sijui wewe mzee wangu.
Ah, Mungu anasaidia kijana wangu.
Basi karibu tukae hapa mzee wangu.
Ah, unajua bana, mimi sio mkaaji hapa.
Ndio.
Mimi nimetoka huko nyumbani nikawa nakutafuta wewe kijana wangu. Nikawa nasema hivi Popa mimi nitamwona wapi? Toka siku ile hatujaonana mimi na wewe. Kwa hiyo nikawa nasema niende nikamtake shukrani huyu bwana, maana siku ile amenisaidia.
Ndio.
Kukosa kuwa ni yeye, sasa hivi mimi ningekuwa sehemu nyingine tofauti.
Ni kweli kabisa mzee wangu.
Kwa hiyo nimepita nimeulizia hapo kijana, nikawaulizia wakanielekeza hapa. Mimi bwana nimekuja tu kukwambia kijana wangu Popa, nashukuru kwa msaada wako, tena nakushukuru. Mungu akuangazie kwa kila unalolifanya.
Asante sana mzee wangu.
Basi Mungu akuongoze.
Amina.
Ni kijana ambaye uko wa pekee sana katika kijiji chetu hiki. Ingekuwa wengine siku ile pale wangeniibia, masikini ya Mungu, kasimu kangu aka, mambo mengine angekuwa tofauti.
Ni kweli kabisa.
Sasa nikasema nije nikushukuru kijana wangu, na hapa nimekuja na kitu kidogo.
Hapana, hapana, hapana mzee wangu. Mimi nilifanya vile kwa moyo mmoja. Wewe ni kama baba yangu mzee wangu. Niliamua kukusaidia wala sio kwa malipo. Kwa hiyo mimi ninashukuru sana mzee wangu. Kwanza kukuona uko na afya yako kama hiyo. Kwa hiyo wala hayo mengine hayahusiani kabisa mzee wangu.
I see. Popa, wewe ni kijana wa pekee sana. Nashukuru sana tena, nakushukuru. Narudia tena, nashukuru sana. Natamani hata ungekuwa kijana wangu wa kukuzaa mwenyewe, lakini nimechelewa. Ila sijachelewa sana. Pale nyumbani mimi na vitoto hivi vizuri, tena vizuri sana. Mmoja ni mdogo tu na mmoja ni mcha Mungu sana.
Ndiyo mzee. Ndiyo.
Angekufaa sana kijana wangu, kwa sababu Zinduna pale alipo anahitaji mume amuoe.
Dhambi zangu zinanitesa.
Nikishukuru sana kama wewe ungemuoa kijana wangu yule.
Tuseme inshallah mzee wangu. Mungu ajalie katika hilo, tuzidishe tu maombi. Ipo siku isiyokuwa na jina nitakuja kuitika kwenye nyumba yako.
Basi sawa, mimi ni hicho tu nimekuja kutoa shukrani, ila tu mimi acha niende tu nyumbani kwa sababu wazee wenu tunafunga.
Ndiyo mzee.
Kwa hiyo nikapumzike, muda wa swala ukifika nikaswali.
Shukrani mzee wangu. Mimi nimefunga, na vipi mama naye amefunga?
Mamako naye anafungaga yule, anafunga. Mimi nakwenda. Tutaonana basi.
Haya mzee.
Black, Roxy, Black, Roxy, oh Roxy, Black, Roxy, Unanukia umauti. Unadhani kwa nini nakwambia hivyo? Kama sio wewe basi kuna mtu wa muhimu sana katika familia yako.
Nimekuita hapa, kuna kitu nataka nikuulize.
Niulize.
Unajua huko mtaani kuna tetesi kibao ambazo zimesambaa kuhusu wewe.
Tetesi gani tena hizo?
Hivi ni kweli wewe una maambukizi ya virusi vya ukimwi?
Na mtu muhimu hamna mwingine isipokuwa ni mama. Nikuambie kitu? Mama ndo kila kitu duniani. Mama ndo pepo yako wewe. Umesahau kwamba pepo yako wewe ipo nyayoni mwake. Umemuasi mama yako. Umepata dhambi, alafu umekosea sana. Mama yako anakufa.
Ni kweli mimi hapa ni mwathirika wa ukimwi toka miaka 5 ya nyuma. Kwa hiyo mimi ni kweli nimeathirika.
Wewe si uliongopewa na pumzi? Ulimsahau mama yako. Kimbia haraka sana, nenda kamuombe radhi mama yako na ufanye toba tanasuha. Malakul mauti anatisha.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Ramadhan, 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 Ramadhan. Black, black sea, black, black sea, oh black, black sea, black, black sea, black, black sea, black, black sea, oh
Oa, Shaka. Shaka.
Oa.
Nakaa ndani nini ndugu yangu wewe, hebu toka nje bana. Ah. Huyo ndo Shaka boy. Niambie mwanangu.
Fresh.
Mbona nimekuja huku hapa sielewi. Nimekuja hapa umebadilika, umekuwa ni mpole. Wakati nimekuja hapa ndugu yangu tufurahi, tupige story mbili tatu hivi. Nimekuja nikufariji ndugu yangu. Mbona umekuwa hivyo? Shida nini?
Wewe umekuja kunifariji au umekuja kunicheka? Wewe umekuja kunifariji wewe? Nisikilize nikwambie mwanangu. Majanga nilokuwa nayo ni makubwa. Na majanga msababishaji ni wewe. Wewe ndio ulipita kusambaza umbea huko mitaani kuhusiana na mimi. Afu leo unakuja tena nataka nikufariji. Wewe unataka kunifariji? Si ungekuja na kigoma ili unicheke vizuri.
Ramadhan, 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 Ramadhan.
Mimi tena nimekuwa msambazaji wa mambo yako wewe. Mimi tena nimekuwa leo hii. Acha ndugu yangu, acha hivyo bwana, usiseme hivyo.
Nisikilize mwanangu nikwambie. Sihitaji rafiki, sihitaji ndugu. Niacheni kama nilivyo. Kuanzia leo sitaki kukuona hapa nyumbani. Naomba unielewe hicho.
Hebu Shaka nisikilize basi. Nisikilize kitu kimoja. Wewe ni rafiki yangu mkubwa wa muda. Tumetoka tangia huko tunacheza shuleni mpaka sasa hivi.
Babu,
Ah, naam mjukuu wangu.
salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwema?
Kwema, unaenda kucheza bao?
Rahasha mjukuu wangu, mimi naelekea masijidi kupata swala kidogo.
Ah, babu, unaenda masjidi? Mashallah babu. Kwa sababu gani unajua? Unatafuta amali njema. Amali njema ni nini?
Niambie mjukuu wangu.
Kwa nini leo hii nafikia hatua kwa mambo madogo tu haya ya kuambiwa unakuja kunilaumu mimi, tunakuja kugombana kisa kitu kidogo? Shaka bwana, acha mambo yako bwana, acha hizo bwana. Tu hebu nieleweshe vizuri. Kama kuna kitu nimekosea, unaweza ukaniambia tukaelewana vizuri tu. Lakini sio mambo unayofanya hivyo. Shida ni nini? Shida ni ile ile mpaka tunaonekana sisi wengine ni wanafiki au vipi? Mbona sikuelewi ndugu yangu?
Aisee, naomba uondoke. Naomba uondoke. Sitaji matatizo na tutakuja kugombana kweli nakwambia. Ajichenge.
Ndugu yangu bwana.
Oh, tutagombana unajua?
Basi sawa. Hamna shida.
Unatafuta majibu ya kwenda kumjibu nani? Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Babu, pumzi isikuongopee. Mapambo yote yaliyopambwa hapa duniani ni shetani tu ametupambia. Nikisema shetani namaanisha nani? Yule aliyemwasi Mwenyezi Mungu. Babu, swali kabla hujaswaliwa. Amali njema ni kuswali, kufanya ibada na kufanya matendo mazuri.
Ni kuyatenda mambo mazuri yanayompendeza Allahu Subhana wa Ta'ala. Babu, nikwambie kitu. Siku ya Kiyama ikifika, kila mzazi atamkimbia mtoto wake, kila mtoto atamkimbia mzazi wake. Wenye mimba watajifungua siku hiyo, machizi wataonja radha ya kifo. Kila mwanadamu atapata umauti. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nikwambie kitu kingine cha mwisho babu, amali yako sio watoto wako, kwa sababu hawatokufaa watoto, pesa, nyumba wala magari babu, ila nini? Amali njema babu, sema alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Gari yangu ilipata pancha.
Black, black sea, black, black sea, oh black, black sea, black, black sea.
Allahu akbar. Binti huyu mashallah amenipa funzo moja zuri sana. Mwenyezi Mungu, kwa nini usingemfanya huyu binti akawa kama Siwema mwanangu? Binti huyu anakufahamu vizuri Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, kweli umeumba. Allahu akbar.